Basi yule mwanamke akauacha mtungi wake akaenda zake mjini akawaambia watu. Hebu fikiria picha ya kawaida. Huyu mtu alikuja kuchota maji, ina maana aliporudi hakuelekea nyumbani. Ni nini kimempata akaacha mtungi akaenda kuwaambia watu, njooni muone? The gospel come with a passion to serve. Injili inakuja na shauku ya kumtumikia Bwana Yesu. Injili inakuja na moyo wa uinjilisti. Injili haiko peke yake. Injili inakuja na kiu mpya, inakuja na matamanio mapya, inakuja na sense of purpose. Yaani mtu akipata injili ni kama amejipata, amejitambua, ameanza kujielewa, kwa sababu hakuna utambulisho mbali na Mungu anavyokutambulisha, na injili inakutambulisha wewe ni nani, wewe unaweza kufanya nini. Huyu mwanamke hakusubiri kukua kiroho, skendo zake bado zilikuwa mtaani. Hakusema mtumishi, naomba miaka 3 kwanza wasahau kwamba nilikuwa na wanaume watano. Hakusema subiri kwanza nimalize kwanza skendo zangu za magazeti, watu hawawezi kuniamini, nazijua njia zangu. Alienda na njia zake, na angekutana na wale wanaume wake, angesema njooni muone aliyeniambia mambo yangu. Kwa injili ya kweli ina produce a new passion ambayo ni very strong passion.